Ni Jumapili Februari 12 mwaka 2017. Sina shaka umekuwa na Jumapili yenye baraka tele we mtazamaji. Karibu katika taarifa yetu ya habari usiku huu iliyosheheni mengi ya kitaifa, kimataifa, pasipo kusahau habari kemkem za michezo na burudani, lakini pia utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Esero Mafuru, karibu. Tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amesema mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni ya watu wote, ambapo amelitaka baraza linalohusika na mapambano hayo kufanya kazi kwa kufuata sheria. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kuapisha kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, kamishna jenerali wa uhamiaji na mabalozi watatu. Taarifa zaidi na Dorini Mlai.
Mapema hii leo Rais Dr. John Magufuli anamwapisha kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Hanga, kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Anna Makala, Balozi Omar Yusufu Mzee, Balozi Joseph Sokoine na Balozi Grace Mguvano.
Mimi Rogers Williams Yanga.
Mara baada ya kuwaapisha viongozi hao, Rais Magufuli akazungumza na kutilia mkazo swala la vita dhidi ya dawa za kulevya na kutaja mamlaka zinazohusika na vita hiyo kisheria.
Katika sheria namba 5 ya mwaka 2015 inataja baraza linaloshughulikia madawa ya kulevya, na katika sheria hiyo namba 5 ya mwaka 2015 mwenyekiti wa baraza anataja kabisa kwenye sheria ambaye ni waziri mkuu na wajumbe ni hao mawaziri aliowatambulisha leo.
Kuhusu suala la uhamiaji hapa nchini, Rais Magufuli amemtaka Kamishna Jenerali Dr. Anna Makala kufanya mabadiliko katika jeshi hilo kutokana na changamoto mbalimbali ndani ya uhamiaji.
Kufanya kazi nzuri na kufanya reforms kwenye eneo hilo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana. Limekuwa na changamoto kubwa kwa sababu hilo nalo ni eneo moja ambalo limekuwa na dosari nyingi nyingi. Mfano mzuri tu ni kwamba mwaka jana tulipata ugeni mkubwa wa ndugu zetu maboa walioamua kuja kufanya sherehe zao hapa. Zaidi ya ukipiga hesabu za kila mgeni aliyeingia hapa Tanzania, tulitegemea tungepata fedha za kutosha, hata kama ni collect visa. Lakini ni ukweli, niliuliza siku moja kwamba hizo hela zimepatikana kiasi gani, mpaka leo jibu sijapata. Kwa taarifa zilizokuwa zinaelezwa elezwa ni kwamba wengi hawakulipa, zilikuwa zinalipwa hela zinapitiliza mfukoni, watu wengine wanaendelea.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, amesema katika vita dhidi ya dawa za kulevya hataachwa mtu yeyote kwa kuangalia cheo wala nafasi yake.
Hatutamwacha mtu yeyote tutakayebaini kuwa anatumia madawa ya kulevya. Tutaweza kukamata kila mtu ambaye anashiriki kwenye jambo hili bila kuangalia uwezo wake, cheo chake, rangi yake, ili mradi unashiriki kwenye uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa ya kulevya, lazima tutahakikisha kwamba tunawakamata.
Naye kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Hanga ameelezea namna atakavyotimiza majukumu yake.
Tunapambana na dawa za kulevya kwa pila tatu. Pila ya kwanza ni supply reduction. Pila ya pili ni demand reduction, kwa maana ya tutatoa elimu kwenye vyuo na shule na taasisi zote ili watu wasitumie dawa za kulevya. Lakini tatu, tutapambana na dawa za kulevya kwa njia ya harm reduction.
Mawaziri ambao pia ni wajumbe wa baraza la mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya wakawa na haya ya kusema.
Niseme kwamba kwa kulipeleka jambo hili kwenye baraza leo chini ya waziri mkuu na wizara zilizotajwa ni kulifanya jambo hili lifanikiwe.
Tunatoa adhabu kubwa kweli kweli chini ya hiyo sheria. Unajua wengi hawajui, chini ya sheria hiyo adhabu ni kifungo cha maisha.
Dira imeshatolewa sheria na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo mmeona, na tumesema hili si jambo la mzaa mzaa na wala si jambo lile la masuala ambayo yana mijadala.
Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, usikose kutazama kipindi maalum cha hotuba ya Rais Dr. John Magufuli wakati wa hafla ya kumwapisha kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kudhibiti dawa za kulevya na viongozi wengine mara baada ya taarifa hii ya habari.